Na wasalimu nyote wa ndugu zangu kwa muda kama na huo, naongea kwa kishindo tena kwa mkazo kabisa, kutokana na taarifa ambazo tumeziona. Kwanza alhamdulillahi, tumeshukuru sana katika tishio na jambo linalofanyika katika mji wa Bukavu kwa muda kama na huu, kama vile sisi wazalendo. Huenda taarifa zimetapakaa, zimekuwa nyingi, kila mmoja anazungumza jambo la kwake na kila mtu atatafakari tofauti na jinsi ambavyo kinachoeleweka na kustahili kuwepo. Nifuate kwa makini wa ndugu zangu, kila mtu atachanganyikiwa na atazungumza, lakini muwe makini na muwe na moyo baridi sana, sababu isionekane kwamba kuwa ni kigeni kwenu, ila bado muliambiliwa kwa sababu nyinyi wakaaji ni wapuuzi, na aliyekuwa na sikio alisikia na kuenda mahali hapo. Mulikanyiwa na mkakatazwa. Taarifa zilianza tokea kabla siku 2 ya hilo jambo kufanyika, lakini mlijiona kwamba nyinyi ni wababe washujaa na inasemekanaka tu kila mara na hakuna kitakachofanyika. Sasa mumekiona, najua hiyo ni tahadhari kubwa ambayo mmeipata, na hamtawahi kusubutu tena kufanya jambo kama na hilo, na hamtawahi kulirudilia. Kila mara tunawaelezea kusemeti kwamba sio wazalendo wa Nord Kivu ndo wazalendo wa Sud Kivu, sio wazalendo wa Nord Kivu ndo wazalendo wa Sud Kivu. Sisi wazalendo wa Sud Kivu tunaposema lazima na tuoneshe picha, lazima na tuoneshe picha, na bado hamjaona kitu. Tuliwaelezea kusema eti kwamba tupo katika mji wa Bukavu, tupo ndani katika mji wa Bukavu. Hamkuamini, hamkuamini. Na isitoshi, tunasema kwa kishindo na kwa tunaipigia nyundo kabisa, wale wale wakina Corneille Nangaa, wale wale wote ambao walibaki wazima, tutawasaka, huenda wapite angani, wapite chini ya ardhi, hizo hizo gari zao, meli watakazozipanda tutazilipua, meli watakazozipanda, gari watakazozitembelea kutamba humu mjini Bukavu zitaripuliwa. Saa hii Sud Kivu ni kama Libya, saa hii Sud Kivu ni kama vile Gaza. Kama mbaya iwe mbaya, hatusemi kwa kubembeleza ama kwa kuogopa mtu.
Mambo imechamuka, mambo imechamuka kabisa. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Unasikia kabisa huyu mmoja wapo ya wazalendo ambaye yeye hana woga hata, na anasema ya kwamba mengi amuyaona, lakini mtaona mengi baadaye. Baada kidogo tambo kidogo, Bukavu mtaona inakuwa kama Libya. Yaani nikuambie tu kama mambo inaenda ikiharibika kabisa. Mambo inaenda ikiharibika kabisa. Hapa tunaenda kuziongelea habari za Mikenge na Bilalo Mbili huko kabisa tarafani Mwenga na Fizi huko, nakwambia kama mambo imekuwa mambo matata matata kabisa. Oh, ya. Nikwambie tu kama haiko vile ulikuwa nawaza zamani, njo kwenye bitu biko. Yaani M23 banaifungia munjia zote. Sasa tuko tunakwambia kwa muda huu, kwa wakati hii bana ishika kabisa munjia yote, wanashika wa kolonele wawili, Kolonele Braduse Tambwe, huyu ni Mkongomani, na kuna Kolonele Ndagije Abayo. Ndagije Abayo wameshikwa kwa mikono miwili wakiwa wazima. Waza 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 shu wanaonesha Ndabayo kama mambo haiko mzaa. Yaani ni hawa ambao walikuwa wanaongoza kundi ya M23 ambayo ilikuwa naenda huko ngambo za Mikenge, na walipigana kabisa hapa Bilalo Mbili.
Lakini hapa Mikenge nyumba zimelungula kabisa, wa Twirwaneho wamelunguza nyumba za wakaaji. Yaani wamelunguza nyumba za wakaaji hapa Mikenge, na hii inaonekana kabisa ni crime contre l'humanité na kulunguzia watu manyumba. Kuna watu ambao walikuwa wamejificha vita ndani ya nyumba, sasa wamelungulia ndani za nyumba zao, na hapa inaleta huzuni sana kuona watu ambao wanasema wanakuja kupigania wengine, sasa kazi yao ni kuharibu na kuua watu wengine kabisa. Hii siyo jambo nzuri kabisa. Sisi wazalendo wa ndani kabisa tunashukuru sana kuona watoto wetu vijana wasujaa, vijana wenye nguvu wamempika M23 hapa Bilalo Mbili. Hapa ni histoire, tutaacha pa monument Bilalo Mbili. Mimi nakwambia mapambano ambayo inafanyika pale haijawahi kufanyika kabisa, sababu vijana kabisa, huyo ni Ngoma Nzito pamoja na Meshake ambaye kabisa wamepigana hapa, vijana wamepigana vizuri sana, na hapa kabisa tunashukuru sana kitu ambayo tunashukuria kwa wazalendo, sababu wanaima M23 biko wanaima position hapa kabisa, vita inaenda mzuri sana, iko naendeka vizuri, yani wanaima position M23 biko banaima position, na kuima M23 position ni kitu moya ya maana sana, maana banaiachia route mais maposte positionnel ziko mikono ya wazalendo. Na hapa kabisa wakipata position moya tu kwenye wanaweza chimba ndaki, manake uye kama vitu vitakuwa binakuwa tena nguvu zaidi, sababu mpaka hivi M23 ambayo ilienda ngambo za Birava na Burale, Bideke, mpaka huko ngambo za Walungu huko walishakosa munition, banakosa kabisa munition na banakosa ravitaillement yote nye balikuwa nayo balisha itwala. Manake hapa mimi nakwambia ni mapambano kwingine, inabidi Bukavu njo watumie renfort, na hii renfort itapita wapi kusudi bakutane huko ngambo za Walungu? Wapi njo itapita sasa kusudi iwafikie ngambo za Walungu? C'est grave mon frère, mimi nakwambia hapa njo kwenye kuko sasa suka ya sekele eloko eza makasi, hapana blague, hapana muza. Biloko eza makasi hapa. Mimi nakwambia tu kama wazalendo kabisa wanaendelea kupiga vita vizuri sana, wakimfungia adui njia ine zote, na hapa inatusaidia sana kuyua jinsi gani mambo iko, yaani wanampiga mbele na nyuma na wanampiga pembeni kabisa, adui anachanganikiwa, mambo inakuwa ni mazito, yaani anaanza lomba renfort kutoka Minembwe njo mkutane anze badestabilize wazalendo, kumbe wazalendo bashajua ile terrain yote, banayua carte gisi inachezeka, njo banasema Ngoma Zito fasi yako ni fasi fulani, fulani na we ni fasi yako ni ya. Donc wanapanga mafasi vizuri, yani usichanganikishi. Na hapa Bukavu wote watachangilia sasa, ndio mimi nakwambia itakuwa ni mwisho ya ingine kabisa. Hapana, hapa venye viko wanaogopea mahitaji, oh, Bukavu hakuna nafasi ya kupigania, oh, nini na nini nini. Ndio hakuna nafasi ya kupigania ni mumanyumba, lakini wakati vita inakuya tu batapigana tu, il faut wanapigana puisque M23 haitabakia Bukavu. Juu kama haiko fasi ya kupigania baliingia ko aye na baliingia ko juu ya nini? Il faut batoke baende barudie kwenye balitoka. Na hapo unaona kama inakuwa ni ngumu kabisa kuelewa mambo jinsi inavyoendeka. Hapa strategie ya kupigana Bukavu inabidi ikuwe, basi unaya kama Bukavu Ni vile yenye iko na watu wengi sana na hakuna nafasi ya kukimbilia isipokuwa manyumba. Manake ni kusema Bukavu inabidi kuingia Bukavu noko na stratégie militaire. Hapa mimi nakwambia kama ni danger. M23 haitaingia manyumba ya watu ijifichike. Kama ilikuwa inajifichika kule mangambo ya Kavumu, bayombabo bali bafuchika fuchika, hapa bayombabo abata bafuchika maraba. Tutabatosha mu manyumba na kote kwenye muko mtapata cha mtema kuni. Mtapata kene mulikia tafuta mwa hii Kongo. Kongo haiko Kongo ya makongola, haiko nyama ya tembo yenye utendo na kata gisi unataka ufanye nawe kaparti kako ukaite AFC, ufanye kaparti kako ukaite RCD, ufanye kaparti kako ukaite CNDP, ufanye bongo yenu ile muzaa ile mko mnacheza ile muzaa ya zamani haiko njoo ya leo ba frère. Lelo eza lobi te. Hapa la patrie ou la mort, damu itamwangika, lakini tutaokoa nchi. Wandugu wapendwa, ambao tumeendelea kuwaambia kabisa, eh? Watoto wetu, ndugu zetu, baba zetu, yako tumba, yako leka, yako nchika, mimi nakwambia iko na batunkumula kule kabisa, na batunkumula ile unasikia kutunkumula iko na kupigia shenzi mpaka unaishiwa. Shenzi aishakimbia Kamanyola, haezi tena rudia Uvira, Sange, hivi vitu vyote vishakuwa bien, gari zinaanza pita Uvira, kazi za leta zishaanza tumika a bientôt, na masoko, masomo, nini, kila kitu kyote kitakuwa au juste. Leo adui ana tena temps ya abamwachie temps kabisa tena. Hakuna temps kabisa ya kusema sema namwachia wakati tena. Unaona adui alikuwa amekamata hii ngambo ya Bibokoboko, ngambo ya Bibokoboko hapa kukilalo ya Bibokoboko kuingia Kamanyola, pembeni ya ile, pembeni ya nani ya ile statue ya Mobutu, njo kwenye adui alikuwa pale. Alafu bali mkunkumula pale, mimi nakwambia mpaka akaruka Ruzizi na migulu. Kumbe Ruzizi na kwa kidogo, kumbe Ruzizi ni mufregi. Aliruka Ruzizi na migulu mpaka Rua. Ndio kwenye alienda pigia fre Rua. Bengine balipanda milima na mabonde, me bana bafata kule kabisa. Murundi anabachia rage pamoja na mzalendo FPCC kabisa, wanaacha rage kabisa mungambo ya Sud Kivu. Niliwaambia kama hii masiku kabisa mikrofone yangu iko nageukia Sud Kivu zaidi sana. Lakini tusisahau kama hapa Nord Kivu nako kabisa bitu biko mbaya. Hapa mvile ya Goma ko kabisa aulamukake na kusikia batu banakufa plus ou moins 5 à 10 par jour biko naua. Unajikutana pale maiti pale maiti pale maiti, unajikutana aba batu banakufaka na nani na nini. Yani unakutana batu biko banakufa kiolela kiolela, manake ya danger. Tuko tunajuze mamaiti yote iko inafanya Croix Rouge anachoka, Aisha zika anachoka Croix Rouge. Et tu vois que ni danger, haiko black. Yes, nakwambia kama mambo haiko gisi ulikuwa unawaza, njo vile mambo iko. Yani nikwambie tunajiuliza sana hapa Nord Kivu, hapa Goma hapa. Tunajiuliza sana, tunashindwa tutaelezewa aye, tutaeleza namna gani vitu kama na hivi. Yani ni kusema kabisa mambo inaendelea kuharibika sana, lakini Mungu anaendelea kuleta heri na kusaidia. Wandugu wapendwa, tukiwaambia tu ya kwamba Hapa mjini Goma kabisa kunaonekana sasa mauaji mengi sana, mengi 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 mengi. Lakini si Goma tu, hata mjini Bukavu kunasikilikana mauaji ya kila leo. Yaani unakutana leo watatu pale, baine pale, watano pale, unajiuliza kama hii mamaiti yote ni kwa nini? Kwa nini? Alors munasema vita haiwezi ingia Bukavu. Bamushi bamoya, bamushi babaya, batraîtres, bamushi ya batraîtres aba njo bale benye mzee Maeshe alisema seme bandugu babaya, Aba biko naangalia seme no Yakotumba usilete vita mu Goma. Unaona ukileta vita usilete vita muvile ya Bukavu, ukileta vita muvile ya Bukavu utaharibisha vitu mingi na watu mingi batakufa. Nani mwalikwambia kama watu mingi batakufa? Nani mwenye alikuambia kama watu mingi batakufa muvile ya Bukavu? Atakufa mtu mwenye haiko mwake munyumba, atakufa mtu mwenye iko nenda na tembea tembea huku na huku, lakini wengine watajenga nchi. Koma munaogopea batu kukufa, make yuko nakufa mu mapori, nafasi ingine haiko batu. Oh, mungipigania tu kule kwenye mapori iko. Sasa utapigania kwenye mapori kwa kukwe batu kule kwenye mko mnasema mtapigania kwenye mapori iko. Na njo kwenye kuko batu macentres ya kidogo kidogo. Sasa bakizimisha ile macentres, we moko muvile utarudiliaka wapi? Amuone kama hii ni vitu mwenye haina maana. Eh? Il faut Bukavu bairécupérer bientôt. Et aussi hapana kuhurumia seme oh, muko batu oh nini. Ile ni ma bitu yenye atuyue. Il faut Bukavu banaipiga, adui anatoka, magugu na ngano inatoka. Kama kweli munapendaka Bukavu yenu, kama kweli munapendaka Bukavu, il faut she magugu mungano. Hii ni kitu ya lazima sana. Paske tunashangala sana kuona bamoya, eh? Bale benye abapendake Kongo maendeleo yayo, aseme no, unaona ukiingia muvile ya Bukavu utaharibisha vitu mingi na bye vinharibika sinyo bye vinajengewaka, mwenye anakufa sinyo mwenye anazaliwaka. Kumbe tutie maakili yetu fasi moya, tutie akili yetu fasi moya, tukimbize adui akimbie na migulu, kama vile aliingia na njo vile atoke. Hapana vya kutuambia oh, mwache kwanza M23 ayo iendelee tu ifike ku lengo yake, comme ça tutaendelea tunavifuatilia tena nyuma. Bongo yenu ile malengo yake irudie, aende fanyia lengo yake kwabo. M23 tena fanyia lengo yake wapi? Hatutaki vita. Eske mwai Kongo amkwake mavote abafanyake vote Mkongo juu ya nini? Ule Corneille Nangaa angi postuler comme candidat présidentiel apigane vita ya vote bamuchagule? Ni juu aliona hakuna mwanampenda na hakuna mwanaweza kumchagula. Ce sont des traîtres congolais. Kama kweli iko opposant, kama kweli iko contre nani Tshisekedi, basi afanye nani yake plainte yake, atie kula déposer naye kuwa candidat présidentiel, na hapa itakuwa mzuri sana. Afatishe gisi constitution yetu inasema, asitudanganye. Iko mu plan ya kufanya balkanisation, njo plan yake. Anapenda akifika Malubumbashi kule ajiproclame comme président wa République du Kivu. Hivi vyote tunavijua, banataka bafike Uvira, baingie Kalemie, bakishaingia Kalemie Kisangani, Kisangani Lubumbashi, banze réclamer nani, banze réclamer République du Kivu. Sa hivi vyote vinajulikana bandugu yangu, budongo ayezi enda, nchi yetu ayezi enda. Hatutaongozewa na makafri, hatutaongozewa na batu benye abajitawazaki, hatutaongozewa na batu benye abana Mungu ndani yabo. Tunataka Amani yetu ionekane katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo watoto wa Bukavu wanashimama, banafanya kabisa kazi ya mkubwa kabisa. Leo kama Uvira ishakamatiwa, leo kama Sange ishakamatiwa, leo kama Kiringi ishakamatiwa, lakini wende uangalie mabajaji ziko zinatembea mzuri, sécurité ya Uvira iko bien kabisa.